Zaidi ya wasichana 300 wameokolewa kutoka kwenye mpango wa kukeketwa uliokuwa umeandaliwa na wazazi wao katika eneo la Kuria Magharibi, kaunti ya Migori. Wakazi 10 pamoja na mshukiwa aliyepaswa kutekeleza ukeketaji huo walinaswa na wanasaidia kwenye uchunguzi. Ali Manzu anaarifu.
Kwenye utafiti uliofanywa na KTN katika maeneo ya Kuria umebaini kuwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, msimu huu wa likizo, visa vya ukeketaji vimekuwa vikiendelea. Picha tulizopokea kutoka maeneo ya Kuria Magharibi zinaonyesha wasichana wadogo wakipelekwa jandoni tayari kukeketwa chini ya uangalizi wa wazazi pamoja na wanawake kwa waume wengine. Kulingana na taarifa, zaidi ya wasichana 300 wameweza kuokolewa na vyombo vya usalama katika kipindi cha mwezi mmoja, huku onyo kali likitolewa kwa wazazi katika jamii.
So far we have rescued 307 girls who are at risk of being cut. Wengine tumewatoa kwa mikono ya wakeketaji wakiwa tayari hata wametolewa nguo, wakiwa wanapangiwa kukeketwa.
Barabara inayotoka sehemu za Migori kuelekea Kehancha na maeneo ya Taranganya ilikuwa ikijaa wasichana wanaosindikizwa sehemu za kukeketwa wakiwa wamevalishwa magauni ya kienyeji. Kulingana na afisa wa watoto, alitaja hali hiyo kuwa hatari katika jamii na kuitaka serikali kutumia sheria ya kupinga ukeketaji vyema.
This cut has been done in a massive way. And the reason why it has been massive is because there was a misconception that the president said that people should practice their culture.
We call upon the Anti-FGM Board to strengthen the Anti-FGM Act of 2011 because it has a lot of loopholes that gives opportunity for this act to be conducted. So when it has been strengthened, it will bring in some more focus that it will lead people to at least step back when they want to take a female to.
Mashirika ya kutetea haki za mtoto wa kike kaunti ya Migori wameitaka serikali kuwasaidia katika vita dhidi ya ukeketaji, kwani wakati mwingine inakuwa hatari kwao kupambana navyo katika jamii.
Tuko na watoto wengi saa hii 129, watoto 129 sio watoto wachache, ni watoto wengi sana na wako huku. Pia tumepungukiwa na mablangeti na mattress, sababu ukiangalia wakati huu ni wakati wa mvua, baridi iko. Tunaomba msaada, kwa sababu kama saa hivi vile watoto wanakuja, serikali inaleta watoto, lakini hatujaiona chakula yoyote kutoka kwa government.
Kufuatia hatua zilizochukuliwa mwezi uliopita ulipelekea mshukiwa naye wakeketa wasichana kukamatwa na polisi na kufunguliwa mashtaka ya kumkeketa msichana wa umri wa miaka 13 katika kijiji cha Ntaburo sehemu ya Mabera kaunti ya Migori.
Tumefaulu kushika wazazi 10, 10 parents ambao wali facilitate ukeketaji wa wasichana wao, na hao tayari wamepelekwa kotini.
Mshukiwa huyo anatarajiwa kurejeshwa mahakamani mwezi huu kuendelea na kesi. Ali Manzu, KTN, Nairobi.
Kwa mara nyingine mtoto wa kike ameonekana